Okay, hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika channel ya Masai. Leo hii tumekuandalia simulizi ya movie au movie recap. Bwana, movie inakwenda kwa jina la The Prison Break. Lakini pia haya yalikuwa ni maoni ya mdau wetu katika channel ya MultiSide, yaani alicomment kwenye video zilizopita. So hakikisha pia kama unataka movie fulani, hakikisha una comment kwenye comment hapa chini, then tutapita nayo na utaisikia. Bwana, ni movie pendwa sana miaka 2005, 2006 na kuendelea. Ni movie ambayo ilitoka zamani na iligusa mioyo ya watu wengi, hasa sasa visa, lakini pia wachezaji picha waliobobea katika picha hii na kuifanya picha hii kushinda tuzo mbalimbali na nyingi sana. Niliyekuandalia na kukuletea makala hii si mwingine Silvanus Mushi. Kabla tujaendelea na kukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivi kwenye channel hii ya MultiSide, kwani makala na simulizi bora za movie kede kede zinatoka kila mapema ya wiki, hivyo na kukumbusha na uhakikisha upitwi. Mwisho nitakuonyesha movie kali kama hizi na namna ya kuzipata. Niliyekuandalia makala hii na kuletea si mwingine ni mtangazaji wa MultiSide. Sasa twende kazi. Kihalisia watu wengi hatujaitazama movie hii, lakini wapo tulioitazama tukiwa na umri mdogo. Okay, isiwe kesi. Kwenye comment utatuambia ulitazama ukiwa na umri wa miaka mingapi, yani ukiwa na umri gani. So leo nitakuonyesha na kukufahamisha mambo mengi yaliyotokea nje na ndani ya Prison Break na hukuwa unayafahamu. Kwa haraka haraka tuanze na ufupisho mfupi wa movie hii ili iwe faida kwa wale ambao hatukuwahi kuitazama, lakini pia kwa wale ambao tumeanza kuisahau. Lakini pia kama hutojali unaweza ukaskip, yani ukapeleka mbele kidogo kwenda kutazama mambo ambayo hatukuwa tunayafahamu kwenye movie ya Prison Break. So tuendelee. Bwana, mzigo unamhusu mshikaji kwa jina la movie, anajulikana kwa jina la Michael Scofield ambaye ni Sterling katika movie ya Prison Break. Alitengeneza mpango wa kumuokoa kaka yake aliyefungwa gerezani kwa kosa ambalo kiuhalisia halikuwa la kweli, ambapo alishtakiwa kwa kumuua kaka wa makamu wa rais wa Marekani kwa wakati huo. Mshikaji alijiandaa kwa miezi 4 ikiwemo kuchora tattoo na kufanya mipango mbalimbali ya jinsi ya kumtorosha kaka yake katika gereza lile, ambapo tattoo ile ilionyesha siri na njia mbalimbali atakayoitumia ili kutoroka nje ya gereza lile, lakini kubwa zaidi alipanga kumtorosha kaka yake. So mshikaji bwana, baada ya kuchora tattoo pia alifoji vyeti mbalimbali hasa vya magonjwa mbalimbali na alifake kwamba anaumwa au anaugua ugonjwa wa kisukari type 1. Hii ilisababisha yeye kupata matibabu ya kipekee kama mgonjwa wa kisukari. Hivyo alikuwa na uwezo wa kwenda kuonana na watu mbalimbali ambao watu wengine au wafungwa wa kawaida walikuwa hawaoni. Lakini pia alipata nafasi ya kukutana na dada Sara. So tuendelee, nisimalize uhondo. So bwana mdogo Michael Scofield alifanya kosa makusudi ili akamatwe na maaskari. So na mipango yake ilitimia vizuri kama alivyopanga, kwani alihukumiwa kufungwa gereza moja na kaka yake, gereza lile lile ambalo amefungwa kaka yake, ambapo ni gereza la nyota 5, gereza lenye ulinzi mkali sana ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Maximum Security Fox River. Bwana Michael Scofield baada tu ya kuingia gerezani pale alijitahidi sana kukutana na kaka yake na kumuelezea mpango mzima wa jinsi ya kutoroka kwenye gereza lile. Lakini pia alimuonyesha tattoo ambayo ameichora ya mpango mzima jinsi ya kutoroka kwenye gereza lile. Watu wengi hawakuwa wanaifahamu tattoo ile na kuielewa, lakini pia hata maskari wa gereza lile hawakuwa wanaelewa kitu chochote kuhusu tattoo ile, lakini baadhi ya watu wachache. So baada ya kufika pale, Michael Scofield aliunda timu ya watu 8 ambayo timu hii ndiyo ambayo ilitoroka kwenye gereza la Fox River. So mwisho wa season 1 washikaji 8 walifanikiwa kutoroka, yaani Michael Scofield, Fernando Sousa, C Note ambaye alikuwa amefungwa kwa masuala ya drugs, lakini pia T-Bag ambaye alikuwa na makosa ya ubakaji na makosa kama hayo. Pia Lincoln ambaye ni brother yake Michael Scofield, lakini pia David Twina, Bagwell na Charles Haywire. Hawa ni watu 8 ambao walitoroka kwenye gereza la Fox River kwenye season 1. Na sasa season 2 ilianza masaa 8 baada ya kutoroka. Hapa kila mmoja alijikataa njia yake. Kimbembe kilikuja baada ya wao kuanza kusakwa tena na kuhitajika hai au wamekufa, na kazi hii alipewa Alexander Mahone ambaye alikuwa ni askari wa upelelezi. Washikaji pia walikuwa kwenye mpango wa kusaka dola za Kimarekani zaidi ya milioni 5 za mtu ambaye alikuwa yuko jela kwa jina la Cooper. Walikutana naye jela kwenye season 1 kama tunakumbuka. Bwana Michael, T-Bag na Mahone walikamatwa tena na mara hii walifungwa huko Panama, jela la Sona, lakini huku Michael alikuwa na kibarua kingine cha kumkomboa mtu mwingine tofauti na kaka yake. Hii ni baada ya wale wote kutoka jela, lakini baadaye tena season 3 walikamatwa tena, lakini sio wote. Bwana, mambo ni mengi yalitokea kwenye season 4 ambao mwisho wake haukuwa mzuri, kwani ilimuonyesha Sarah ambaye alikuwa ni mke wa Michael Scofield waliofunga ndoa akitembelea kaburi la mume wake, yani Michael Scofield. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba Michael Scofield alifariki.
Prison Break season 5 ilitoka baada ya miaka mingi kupita ikiwa na episode 9, ambapo season 5 ilitoka mwaka 2017. Kutoka ile 2006 kama sio na 7 mpaka 2017. So ni miaka mingi of course. Sasa Michael amedakwa tena na sasa hivi amedakwa gereza ambayo la huko Yemen, mbali kabisa na Marekani. Gereza ambalo lilikuwa linajulikana kwa jina la Sanaa, akijulikana kama Colonel Otis, yani jina lake amebadilisha kabisa. Lakini mara hii kaka yake yani Lincoln ndio aliyetumia mbinu mbalimbali na aliyefanikisha kumwokoa Michael Scofield kwenye gereza la Sanaa na kumtorosha gerezani. So bila kupoteza muda, twende tukatazame mambo ambayo hatukuyafahamu kuhusu Prison Break. Kama hujasubscribe basi nakukumbusha kufanya hivyo, kwani makala bora na movie recap nyingi nyingi zinakuja kila mapema ya wiki kwenye channel hii hii ya Masai. Hivyo hakikisha unasubscribe. Bwana, issue ya kwanza ni movie hii ilizuiliwa kutazama kwenye magereza zaidi ya 13 nchini Marekani kwa madai inatoa mafundisho na mbinu za kutoroka gerezani. Bwana, movie hii ilifungiwa kwenye baadhi ya magereza Marekani of course. Magereza mengi yalifungiwa movie hii kwa wafungwa kuitazama. So wafungwa hawakuruhusiwa kutazama movie ya Prison Break wakiwa jela. Bwana, issue ya pili ni mchoro mzima wa tattoo aliyochora Michael Scofield ambaye Sterling katika movie ya Prison Break. Bwana, tattoo ile bwana haikuwa simple simple kuichora. Of course tattoo ilihitaji zaidi ya mwaka mzima kuichora. Lakini pia iligharimu dola za Kimarekani 20,000 plus. So haikuwa kitu kidogo hii design. Bwana, issue nyingine namba 3 ni Fox River ambayo ni jina la gereza lililotumika kuchezewa movie ya Prison Break. Bwana, Fox River kiuhalisia ni mto ambao kweli upo katika eneo la Chicago, lakini pia mto huu unatoka Chicago mpaka Joliet, eneo moja la Joliet liko Marekani. So namba 4, bwana, kulikuwa na wafungwa wa kweli ndani ya Prison Break ambaye alikuwa ni Stacy Keach ambaye humu amecheza kama director wa gereza la Fox River. Aliwahi kufungwa mwaka 1984 huko London kwa kukutwa na dawa za kulevya airport. So mshikaji alikuwa na experience ya gereza. So kucheza kama director kwenye gereza hili alikuwa na experience fulani. So issue nyingine ni kiuhalisia baadhi ya sehemu zilichezwa kwenye gereza la kweli ambalo lilikuwa limefungwa mwaka 2002 huko Marekani. So scene mbalimbali za gereza hasa season 1 ni scene za kweli, gereza ambalo lilikuwa limefungwa, of course alikuwa na watu. So ndio maana walikuwa wanalitumia wakina Michael Scofield kucheza movie ya Prison Break. So kwa dakika chache nitakuonyesha picha za wahusika, lakini pia majina yao ya kwenye movie, lakini pia majina yao ya uhalisia, lakini pia picha zao za zamani na picha zao za hivi sasa, yani picha zao wakiwa wanacheza picha na picha hizi za hivi sasa. Bwana, mchezaji wa kwanza ni starring wa sinema Michael Scofield ambaye alijulikana kwa jina la Wentworth Miller. Mwingine ni Sarah ambaye alijulikana kwa jina la Sarah Wayne Lincoln ambaye alijulikana kwa jina la Dominic Purcell. T-Bag Bwana Mooney anajulikana kwa jina la Robert Knepper. Fernando Sucre, lakini pia Brad Bellick ambaye anajulikana kwa jina la Ward William, lakini Henry Pope ambaye anajulikana kwa jina la Stan Ketch, lakini pia David Twina ambaye anajulikana kwa jina la Ron Garson na wengine wengi waliocheza movie hii kiuhalisia. Nikianza kutaja majina yake hatutomaliza sahihi na muda umekimbia. Bwana, nikupe historia fupi ya movie kuanzia ilivyotolewa, lakini pia rate na vitu vingine vidogodogo kama hivyo. Movie ilianza kutoka rasmi mwaka 2005 na ina jumla ya season 5 mpaka sasa vipande 90. Ina rate ya 8.3 IMDb, lakini pia ina rate ya 61%, yani asilimia 61 Rotten Tomato. Imewahi kushinda tuzo nyingi, lakini tuzo kubwa zaidi iliyowahi kuishinda ni chaguo bora la watazamaji kipengele cha drama na tuzo nyingine nyingi. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa simulizi ya movie ya Prison Break. Tuambie ni makala gani au simulizi gani ya movie unatamani tupite nayo kwenye comment hapa chini. Hakikisha subscribe kwenye makala na movie recaps, lakini pia taarifa mbalimbali zinakuja kila mapema wiki katika channel ya Masai. Hakikisha haupitwi, usisahau kusubscribe. Niliyekuandalia kukuletea makala hii si mwingine Silvanus Mushi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.